Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Oh yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana tuweze kukuangazia tetesi za usajili kutoka katika vyanzo husika, vyanzo vya kuaminika ambavyo mara zote wakipata taarifa huwa wanatupenyezea taarifa ya kila ambacho kinaendelea kunako timu kubwa. Nazungumzia timu za Simba, Yanga, Azam na timu zingine ambazo zinafanya usajili wa kimataifa kuweza kuboresha mabenchi yao ya ufundi, lakini pia kuweza kuboresha baadhi ya wachezaji ndani ya vikosi vyao. Na leo hii tunakuletea taarifa ambayo tumeweza kupenyezewa kutoka kwenye vyanzo vya kuaminika ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika kuhusu kuweza kumpata mrithi ambaye ataenda kuchukua mikoba ya Profesa Nasreddine Nabi ambaye ameweza kuondoka ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na unaambiwa mpaka kufikia leo hii, ikiwa ni Juni 18, kunako meza ya mabosi wa Dar es Salaam Yanga Afrika kuna majina matano ambayo yamekwisha kubakia mara baada hapo awali kulikuwa na majina sita, lakini jina la sita limeweza kukatwa na yameweza kusalia majina matano. Mezani kulikuwa na jina la Pitso Mosimane mwenye umri wa miaka 58. Najua ni kocha mzuri na ni kocha wenye mafanikio makubwa katika soka la barani Afrika. Lakini jina la pili ni Florent Ibenge mwenye umri wa miaka 61, Juan Carlos Gadiro mwenye umri wa miaka 54, Farouz Benzati mwenye umri wa miaka 73 pamoja na Nabil Maaloul mwenye umri wa miaka 60 pamoja na Omar Nija ambaye ana umri wa miaka 56. Na hapa kwa Mosimane ni jina ambalo limeweza kuachwa pending kwanza, hasa ukizingatia ugumu na kuja kiasi cha mshahara ambacho Pitso Mosimane analipwa huku ambako anatumikia na ameweza kuvunja mkataba wake. Lakini pia kiasi ambacho analipwa Pitso Mosimane ni takribani dola 1,000 za Kitanzania, lakini pia ukija kuchenji kutoka pesa za Kitanzania ni takribani shilingi milioni 230. Mshahara huo ambao unalipwa kwa mwezi ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho unaona kija pale kunako Dar es Salaam Young Africa kuna kuwaza kukawa na ugumu kabisa kuweza kulipa huu mshahara. Hivyo jina la huu kocha ameweza kuliweka pending kwanza, na wakaweza kwenda na makocha ambao wanaweza kupewa kipaumbele katika kikosi hichi. Unaambiwa ni kocha kutoka huku Arabuni Farouz Benzati pamoja na Nabil Maaloul ambao wote ni raia wa Tunisia ambako aliweza kutokea Profesa Nasreddine Nabi. Lakini pia Ibenge ni kocha mwingine ambaye anatajwa kuweza kutokana na urafiki ambao upo baina yake na rais wa Yanga, namzungumzia Engineer Hersi Said. Nabi ambaye alikuwa ni kocha wa Esperance ya nchini Tunisia alinyanyua ubingwa wa ligi kuu nchini humo mara tatu katika msimu mwaka 2010 11, 2011 12 na 2021 22. Upande wa kimataifa Nabi aliweza kutoa ubingwa ligi ya mabingwa, nazungumzia Afrika CAF katika msimu mwaka 2010 11 akiwa na Esperance. Katika msimu uliopita alikwenda nchini Kuwait akiwa na klabu ya Kuwait Sport Club na alibeba ubingwa wa ligi kuu 2021 22. Kwa upande wa Farouz ambaye anakinoa kikosi cha El Sahel ambacho kinapiga ligi kuu nchini Tunisia, naye yupo katika orodha hii ya mkataba wake ambao timu yao inamalizika Juni 30 mwaka huu, na ukizingatia ni kocha ambaye ataenda kupatikana kwa free, nazungumzia ni kocha ambaye ataenda kupatikana kiurahisi zaidi. Na ukiangalia Farouz pia alichukua kombe la ligi kuu Tunisia 2014 15 akiwa na Elliot Shark. Kwenye ligi ya Morocco alichukua ubingwa msimu miwili mfululizo akiwa na Wydad Casablanca 2018 19 pamoja na 2020 21. Na upande wa kimataifa ameweza kuchukua ligi ya mabingwa Afrika msimu wa mwaka 1993 na 1994 akiwa na Esperance ya Tunisia Pamoja na kombe la shirikisho ya Afrika msimu wa mwaka 2014-15. Jina lingine ambalo kubwa na ni kocha wa raia wa Morocco na England ni Omar Naja ambaye amewahi kufundisha Wydad Athletic ambayo ipo nchini Morocco akiwa kocha msaidizi, naye yupo katika hesabu hizo za mabosi wa Dar es Salaam Young Africa kuweza kuona ni yupi ambaye anaenda kufaa kwenda kuchukua nafasi ya Profesa Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na tuje tuangalie historia ya Naji mwenye umri wa miaka 45 mwenye leseni A ya ukocha ya UEFA Pro akiwa na ile ya CAF A. Mbali na kuweza kufanya kazi na Wydad msimu wa mwaka 2021-22, alikuwa ni kocha wa klabu ya Mamelodi ambayo inashiriki ligi kuu nchini Morocco. Na katika CV za wa makocha watatu au wanne ambao nimeweza kukutajia hapo, unaangalia ni makocha ambao CV zao zimeweza kuwa na uzuri, CV zao zinavutia. Mbali na kuweza kuchukua makombe ndani ya ligi ambazo wanafundisha, lakini pia wameweza kuonesha mafanikio kunako ligi za kombe la CAF, nazungumzia klabu bingwa pamoja na kombe la shirikisho. Ukimwangalia huyu ni Jaa ambaye yeye anafundisha klabu moja huko nchini Morocco. Yeye aliweza kutoa ubingwa akiwa na Wydad Athletic, timu ambayo sio ngeni hapa nyumbani Tanzania msimu wa mwaka 2021-22. Na ukimwangalia mwingine ambaye ameweza kuonesha mafanikio makubwa ni huyu ambaye anaitwa Fazul ambaye ameweza kutwaa ubingwa wa Afrika katika msimu wa mwaka 1993-94 akiwa na Esperance de Tunisia na akaweza kutwaa ubingwa wa kombe la shirikisho katika msimu wa mwaka 2014 15. Lakini pia ukija kumtazama huyu ambaye ni kocha mwingine ambaye ni Nabil, yeye ameweza kutoa ubingwa wa Afrika katika msimu wa mwaka 2010 2011 akiwa na klabu ya Esperance. Katika msimu uliokwenda nchini Kuwait alikuwa na timu ya Kuwait Sport Club na aliweza kubeba ubingwa wa ligi kuu nchini Kuwait mwaka 2021 22. Ukiangalia CV za hawa makocha ambao wanatajwa na unaambiwa majina yao yapo ndani ya kikosi cha mabosi wa Dar es Salaam Young Africa, pasipo na shaka unaweza ukawa huna shaka na makocha hawa, lakini shida inakuja ni kiasi cha pesa ambacho makocha hawa wanahitaji kulipwa kwa mwezi. Ukimwangalia kocha ambaye tumeweza kumcancel katika listi hii, na mzungumzia Pitso Mosimane ambaye yeye analipwa takribani dola 100,000 kwa mwezi. Ukija kuzichange kwa pesa za Kitanzania unakuja kuangalia ni pesa zaidi ya milioni 230 za Kitanzania kwa mwezi. Ukija kuangalia uchumi wa Tanzania, uchumi wa vilabu vyetu kuweza kumlipa kocha kiasi cha shilingi milioni 230 kwa mwezi ni kitu ambacho bado hatujaweza kufikia hayo maendeleo. Hivyo kwa hawa makocha, endapo mazungumzo yakaenda fresh vizuri, basi tutaweza kuona kocha ambaye atakuja kuvivaa viatu vya Profesa Nasreddine Nabi ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Pasipo na shaka kutakuwa na mabadiliko, kutakuwa na maendeleo, hakutokuwa na gepo ambalo wengi wanategemea kuona Young Africa inayumba na inaweza kupotea kunako michuano hii ya kombe la shirikisho, lakini pia ligi kuu Tanzania bara katika msimu wa mwaka 2023-24 mara baada ya kocha Profesa Nasreddine Nabi kuweza kuondoka na kuweza kuachia mikoba ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Endelea kufuatilia taarifa zote za usajili ambazo zinaweka katika channel hii kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Moja kwa moja utaweza kujihakikishia kwamba unakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa na update zote za kimichezo na burudani kutokea hapa katika channel hii. Mimi sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia utazamaji mwema wa habari zote ambazo zinawekwa hapa kunako channel.